Hi everyone, hope you are doing well from wherever you are watching this channel, depending on your time zone. Now, yesterday, the Azimio la Umoja held their People's Baraza in Kakamega County. And there are two questions that Martha Karua asked, which for me, it was very strong question that Ruto needed to provide answers, and if not, then Kenyans need to take those questions seriously and do something with it. Number one, Martha Karua asked a question. Before Ruto became the president, there was money meant for subsidy in the budget. What happened to that money when Ruto took over power? That was the first question she asked. And what we are seeing from time Ruto became the president, we are seeing an executive office that is overspending more than their one-year budget. Could it be that Ruto diverted that subsidy money into his office to take back handout that he was giving during campaign? Is a question most of you need to try and answer. So Martha was opening our eyes that there was money meant for subsidy in the budget, budgeted for. But Ruto just came and removed that money. So it was already there. Number two, she asked a question, and this one is very important to students and young people in this country. If Ruto went to university and his university fee was paid for by the government, why is it that when he became the president, he's now removing that benefit that the students were enjoying? If it was not for free university paid for by the government, then Ruto would have not managed to go through his university education. So why is it that when he became the president, he don't want the children from the poor families not to benefit from that privilege that they have had? So for her, she's saying that it is either the university is going to be free, and if not, then she's ready to push by every means to make sure that it is free. By the way, Ruto said that he used to go to school with bare foot. The only time he got to wear the shoes was when he was going to high school. That means he could not even afford the school fees. So the question was that, how comes you know that we have poor people in this country, just like you, the way you would want to make it look like, who cannot afford school fees, but then you come and remove that benefit that they have been enjoying? Sasa wakati wewe unaambianga ya kwamba mtoto wa Raila hayuko kwa maandamano, na wewe mbona unaenda kwa maandamano? Swali ni kwamba mtoto wa Raila amekosa school fees? Can Raila fail to pay the university fee? The answer is no. He can take his kid in, even his grandkids in whatever kind of university. It does not matter what amount of money they will ask for. So it is you who want that university catered for by the government to come out and speak for your mind. Kama mtaambia mambo sijui ya kungoja watoto wa Raila wakuja kwa maandamano hiyo, hata hii chakula hawana hiyo shida. Ni mimi tu na wewe. Lastly, she talked about Kazi Mtaani. Remember, Kazi Mtaani was meant to help the jobless people, youth in this country and women to just have something on the table. It was not something you will say, oh, you're looking for the value for the money. But it was just trying to put people in a system where they can earn something rather than just giving out to look like a handout. At least try to do something, then you earn so that you get food on the table. This kind of a job and money was meant to cushion the poor, youth and women who are jobless in this country. Ruto came and he has removed that budget. Sasa swali ni kwamba unahitaji mtoto wa Raila aende akufanyie hiyo maandamano ndio upate hiyo kazi? The answer is no. It is you to come out. So they might come and join or they might not. Hauhitaji mtoto wa Kalonzo akuja hapo ndio akufanyia hiyo maandamano ndio upate hiyo kazi. Hapana. They can afford to buy this food. They can afford to get job for their children. Lakini wewe lazima you come out and speak for yourself. That's why Ruto want to mislead you by telling you that watoto wa Raila na Martha Karua na Kalonzo wakuwe mbele ya maandamano. So first of all, listen to Martha Karua. Then after that, I will take you to Babu Owino's speech, which was very powerful. And of course, it means business.
Pesa ya subsidies ya kuweka unga chini, bei ya unga chini na petroli chini, Ilikuwa kwa bajeti ambayo inatumika sasa. Swali kwa serikali bandia, wamepeleka hiyo pesa wapi ikiwa si kwa tumbo zao? Mimi nasema kukataa kuweka pesa ya subsidy ya kuteremusha chakula wakati wa kiangazi na umaskini, hiyo ni njama ya kuua Wakenya, ni njama ya kuona Wakenya wametaabika. William Ruto amesoma kwa university wakati serikali ya Kenya ilikuwa inalipia kila mtoto kwa university. Akishamaliza kusoma anafikiria mahasla wengine hawahitaji elimu. Wameondoa support na sasa wanataka kuinua fees ya university kufungia watoto wa watu wengine. Tutamkubalia auwe Wakenya kwa njaa na akataza watoto wetu shule? Tutamkubalia kweli? Nataka kumweleza suluhisho. Katiba ya Kenya imepatia wewe mwananchi usukani kuu, kwa kimombo sovereignty belongs to the people of Kenya. Kwa hivyo mambo ikiwa vile ilivyo, yule ako na suluhisho ni mwananchi. Mwananchi akisema out, it is out. Mwananchi akisema enough is enough,
Enough, unaenda kwenu. Kwa hivyo mkitoa amri na baba amemuuliza kwa resolution na mkakubali ya kwamba wasipofanya ile baba alitangaza kwa zile siku aliwapea, tutasema siku imefika, na firimbi ikipigwa na baba, wewe utajitolea. Mwelewe, wanaleta uoga sababu eti wako na power, wako na ile nguvu za kitaifa zile wamenyakua kwa njia mbaya. Lakini mwenzangu, siku ya kuzaliwa ni moja na ya kukufa ni moja. Tuache uoga, tuwe tayari kulipa gharama.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala,
Sitasimama
maovu yakitawala.
Mimi Martha Karua niko tayari kulipa gharama. Siwezi kusimama Wakenya wakiteswa. Na kiongozi wetu, kinara wangu Raila Amolo Odinga amesema pia ako na uchungu akiona Wakenya wakiteseka. Ako tayari kulipa gharama.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama
Je, wewe? Maovu yakitawala.
sitasimama maovu.
Je, muko tayari?
Now, Babu Owino was very clear that if it were not for education, there was no way William Ruto was going to meet the second president of the Republic of Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. Ruto met with Moi when he was in university, when Moi was addressing the university students, and again when he was seeking for the support from the university. At the time, Ruto knew about Moi, or he got close contact with Moi. And at that time, Moi alishika Ruto mkono, and again up to now is when we are having Ruto in the office. So Babu Owino means one thing, that it is only education that equalizes the poor and the rich. That Mamboga kid, the boda boda child, the poor of the poorest person in this country's children, they can only have equal opportunity if they are given education free of charge. That's the truth of the matter. So you cannot remove the benefit in university that has meant many people to become doctors, to become lawyers, to become engineers, name them all, courtesy of that kind of privilege. Because you can have a good kid who has struggled all the way. In fact, in day school secondaries, day school, they perform and get their A or B plus or B there.
Then they get that chance to university, and then you remove that benefit and charge the school fees. How do you want these people to do? Because once they get that privilege, they become one of the best people to serve this country in various capacities. So education is the only equalizer according to Babu Owino, and that is true. We have been talking it here several times. The only way to bridge the gap between the rich and the poor is through education. Ruto wanted the poor people to continue being poor and the rich people to continue dominating this country going forward. So he's calling for demonstration of ancestors. But he has guaranteed William Samoei Ruto one thing, that there will be demonstration. What is not sure is that if those demonstrations will be peaceful or not. So listen to Babu Owino, and then we will conclude this discussion.
Aya, vijana ria, vijana ra, vijana tilim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Sasa jambo la kwanza nataka kuongea juu ya elimu. Ma comrades mpo? Nataka niongee juu ya Ruto. Ruto, ulituambia mama yako aliteseka sana. Alikuwa akiuza kuku akakulipia shule. Na ulituambia ulikuwa unafanyiwa fundraising ili uende shule. Ulipoenda university ulipewa help ambayo ilikuwa inaitwa Boom. Ulisomeshwa bure. Ni kwa sababu ya elimu ndio ilifanya ukutane na Moi. Ni kwa sababu ya elimu ndio ilifanya ukuwe MP. Ni kwa sababu ya elimu ndio ilifanya ukuwe deputy president. Na ni kwa sababu ya elimu ndio imefanya uibe kura yetu. Sasa jamani, kama ni elimu ndio imekutoa kule chini mpaka ukafika kiwango ya kuiba kura, jamani, hawa watoto, hawa wanafunzi ambao wako hapa, mbona unaongezea karo ya shule? Hiyo ni ufala, si ufala? Ni ujinga, si ujinga? Kama wewe mwenyewe ulisaidiwa, mbona saizi uko na roho mbaya ya kuongezea wanafunzi karo ya shule? Hao wanafunzi ambao wamama wao, wamama zao wanauza mboga, mababa zao wanaendesha bodaboda, maanko zao wanaenda kwenye mjengo, na maanti zao wanaosha.